Asubuhi tulipata taarifa kuhusu majambazi watano walitaka kwenda kufanya uhalifu Vingunguti kwenye yale magodauni ya Wahindi kule Vingunguti. Kwa hiyo tulifanya mtego na bahati nzuri waliingia kwenye mtego na polisi walipojaribu kusimamisha wale majambazi wakiwa na boxer mbili hawakubali kusimama. Kwa hiyo askari walipiga risasi na bahati nzuri wakawa wamefanikiwa kuwapiga risasi watu wawili kwenye pikipiki moja. Kwa hiyo walipokwenda kuwapekua wakapata walipokuwa wakawakuta na silaha ya Mark 4 ikiwa na risasi tano. Kwa wale majambazi watatu wamekimbia na boxer, lakini wawili wamepelekwa Muhimbili kwa ajili ya matibabu. Kwa tunaendelea nao, naamini mwisho wa siku tutajua mtandao. Lakini mwingine nilikuwa nazungumzia tu swala zima la kutoeneza uvumi ambao hatuna uhakika nao. Maana wakati mwingine nasema panya road iko huku, panya road iko huku, tukienda tunakuta hakuna. Lakini tumeona kuna ujanja wa watu ambao ni wahalifu, wanataka kutuondoa maeneo ambayo tuko tunafanya kazi, kutupeleka maeneo mengine iweze kufanya uhalifu. Kwa hiyo tunawafuatilia ili tuhakikishe kwamba mwisho wa siku tabia hii ya kutoa taarifa za uongo inapungua kwa kiasi kikubwa.
Labda kamanda, tumeona pia moja ya sababu ambao mtaani walikuwa wakilalamikia swala la vifaa kwa ulinzi shirikishi, wameshindwa kutimiza baadhi ya majukumu kutokana na vifaa. Hadi sasa mmefikia wapi zoezi la kuwapa vifaa hao watu?
Vifaa wanapewa na mwenyekiti wa serikali za mtaa, kiongozi wao ni mwenyekiti wa serikali za mtaa. Kwa hiyo wana kila sababu halmashauri kusaidia kuwapa vifaa. Sisi tunakwenda kutoa vifaa mahala ambapo tunaonekana kabisa msaada umeshindikana, lakini wajue kwamba bila usalama halmashauri haziwezi kukusanya mapato. Mapato yanategemea utulivu wa wananchi. Wananchi wanatoa kodi kwa ajili ya kupata usalama wao. Kwa hiyo halmashauri kupitia kamati za ulinzi na usalama za mtaa saidia kutoa vile vifaa, na siku zote tunafanya hivyo. Hawategemei vifaa kutoka polisi,